Utofauti uliopo katika maneno haya matatu: kanisa, sinagogi na hekalu. Leo najua watu tunafahamu, lakini wengine hawafahamu kabisa. Sasa leo nataka tukumbushane utofauti wa haya maneno matatu: kanisa, hekalu na sinagogi. Watu wengi wanajua maneno haya yana maana moja au ni kitu kimoja au yanaweza yakatumiwa katika sehemu moja, lakini nataka nikwambie kwamba maneno haya ni tofauti kabisa. Hekalu lina maana tofauti, kanisa lina maana tofauti, pamoja na sinagogi lina maana tofauti. Pia ninaonaga katika matumizi huwa watu wengi wanachanganya. Mahali pa kutumia kanisa anaweka hekalu, mahali pa kuweka hekalu anaweka sinagogi, mahali pa sinagogi anaweka hekalu. Sasa leo nataka tukaangalia haya maneno na utofauti wake, alafu tutapata maarifa mazuri sana hapa na Mungu atakubariki sana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi fanya hivyo, subscribe ili usipitwe na mambo mazuri mengi kama haya, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Sasa twende kwa kuanzia na neno hekalu. Nataka nisikuchoshe sana, tukaangalia maana hii kwa haraka sana, lakini naamini utapata vitu vikubwa ambavyo vitakujenga. Maana ya neno hekalu. Hekalu ni jengo la ibada. Hekalu ni jengo la ibada la Kiyahudi ambalo kabla yake ilianza kwanza hema ya kukutania ambapo aliamuliwa Musa aijenge wakiwa jangwani. Hivyo Israeli nzima walikuwa wanaabudu katika hema, na mtindo wa kuabudu ulikuwa ni ibada mara moja kwa mwaka, ambao ni ibada kuu inafanyika mara moja kwa mwaka, na watu wanafanya ibada pale ya upatanisho, wanatoa sadaka na vitu vya namna hiyo, ambapo ile hema ya kukutania ilikuwa imegawanyika katika sehemu tatu, ambapo sehemu ya kwanza ilikuwa ni hua wa nje au ukumbi, ambapo kila watu walikuwa wanaingia pale na wanaweza wakaingia na wanyama kabisa kwa ajili ya sadaka. Lakini sehemu ya pili ilikuwa inaitwa patakatifu. Hapo patakatifu alikuwa anapaingia kuhani wa zamu au kuhani wa juma, naye alikuwa anaingia mara moja kwa wiki. Alikuwa anaingia mara moja kwa wiki kwa ajili ya kazi ya kufukiza uvumba. Hiyo inaitwa sehemu ya patakatifu, ambapo siku nyingine tukianza kujifunza tutaanza kuelezea na vifaa ambavyo vilikuwa vinakuwepo kwenye hekalu au kwenye hema ya kukutania na kazi zake. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kuangalia tu utofauti wa haya maneno matatu, ambapo sehemu ya tatu ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo patakatifu pa patakatifu palikuwa ni chumba cha ndani ambacho hicho alikuwa anaingia kuhani mkuu, anaingia naye mara moja kwa mwaka. Alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Na huyo kuhani mkuu anapoingia hapo patakatifu pa patakatifu, alikuwa kwanza yeye mwenyewe anatakiwa awe mtakatifu kuanzia roho yake mpaka mavazi aliyoyavaa yawe matakatifu, yasiwe hata na doa. Ndio anapaingia hapo patakatifu pa patakatifu. Lakini ukiingia mtu ambaye huruhusiwi, unafia pale patakatifu au patakatifu patakatifu. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwa utaratibu na sheria kali sana, ambao hapo patakatifu pa patakatifu ndio palikuwa pana lile sanduku la agano, ambapo huyo kuhani anapoingia hapo alikuwa anafungwa mguuni kwake, anafungwa kamba ambayo kamba inapita mpaka kwenye ukumbi wa nje ambapo kuna watu wote wanakusanyikia kule. Kwa akiwa patakatifu pa patakatifu alikuwa anafanya kazi ya kufukiza ule uvumba na kufanya ile kazi ya upatanisho. Kwa hiyo mguuni kwake alikuwa anawekewa kitu kina kama njuga. Kwa alikuwa akitembea kule, ile kamba kwanza ina move, inatikisika, wanajua yuko hai. Alafu ile njuga zikisikika wanajua mtu yuko hai. Lakini wakiona kimya, wale wa kule nje watashumu kwamba unaweza ukawa umekufa, kwa sababu ile sehemu ilikuwa sio ya mchezo. Kwa hiyo sasa wanatikisa ile kamba. Wakishatikisa ile kamba, kama uko hai na wewe unaitikisa kufanya nini? Kuonyesha kwamba uko hai. Unaonyesha ile nini? Unaonyesha ile reaction yako. Wakiona haina reaction, wakitikisa mara kadhaa, wakiona ile reaction wanashumu umekufa, kwa sababu hawawezi kupaingia pale patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo wanafanya nini? Inabidi wakuvute, kwa sababu kamba walikufunga mguuni au kiunoni, unavutwa, unatolewa mzoga. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu za hatari sana. Lakini baadaye katika kipindi cha Suleiman, maana Daudi alipata ono sasa kwamba kwa nini tumefika katika nchi yetu, amepata maono, tumefika kwenye hii nchi, kwa nini tuendelee kuabudu katika mahema ya kukutania? Kwa hiyo akaamua kufanya kitu, akaamua kupata wazo la kujenga hekalu. Mungu akamzuia, akamwambia atajenga Daudi. Kwa Daudi alipokuwa atajenga Suleiman mwanake. Kwa hiyo Suleiman alipokuwa analijenga lile hekalu, alilijenga kwa ramani ile ile Ya hema ya kukutania iliyokuwa imetengenezwa na Musa. Kwa hiyo ramani ya hema ya kukutania vile vile patakatifu na patakatifu patakatifu na sehemu ya kukutania vilikuwepo. Kwa hiyo ujenzi wa hekalu ulikamilika katika mwaka wa 597 kabla ya Kristo. Hekalu lilijengwa kwa muda wa miaka 7. Kwa hiyo Wayahudi wakawa wamepata hekalu, na hilo hekalu lilikuwepo ni moja tu katika taifa zima la Israeli. Kwa wakawa wanaabudu hapo. Sasa hekalu hilo likaja likabomolewa na Nebukadreza. Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa Uajemi akiwa ametokea Babeli huko, akalibomoa mwaka wa 586 kabla ya Kristo. Mwaka wa 586 kabla ya Kristo hekalu likabomolewa na Wayahudi wakapelekwa utumwani. Na baada ya kutoka utumwani miaka 70 ilipoisha, wakaamua kulirudisha hekalu lao, ambapo lilirudishwa hekalu na Zerubabeli pamoja na Ezra na watumishi wengine wa Mungu, na ulikuwa ni mwaka wa 516 kabla ya Kristo hekalu la pili likajengwa rasmi, ambapo hilo hekalu la pili lilikuja kubomolewa na Waroma au Warumi, ambapo lilibomolewa mwaka wa 70 baada ya Kristo likabomolewa lile hekalu. Lilibomolewa na Warumi chini ya jemedari ambaye baadaye kuja kuwa Kaisari anaitwa Tito. Baadaye lilipovunjwa kabisa, basi mpaka leo Wayahudi hawana hekalu, na ni kitu ambacho kinawauma sana Wayahudi kuishi katika nchi yao pasipo hekalu, kwa sababu ile ndio nyumba ya Mungu. Katika desturi ya imani yao ya Kiyahudi hakuna sehemu takatifu zaidi ya hekalu. Na kibaya zaidi, sehemu ambapo kulikuwa na lile hekalu leo kuna msikiti unaitwa msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hiyo msikiti ukuwepo katika sehemu ile takatifu zaidi ni kitu ambacho kwao wanaona ni machukizo na kinawauma, na wanafanya juu chini walirejeshe hekalu, na hekalu halitarejeshwa pasipo kuvunjwa msikiti. Na ule msikiti ni sehemu takatifu ya tatu katika dini ya Kiislamu, msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaona kabisa litaleta utata na balaa kubwa na inaweza kusababisha vita na maafa makubwa. Lakini mpaka sasa hivi ramani zishakamilika, kila kitu kimekamilika, ni bado tu kuliondoa, na wanatafuta sababu ya kuliondoa huo msikiti na kulirudisha hilo hekalu. Je, watafanikiwa? Kuna somo linaitwa Hekalu Takatifu, endelea kulifuatilia katika chaneli hii, tutaendelea kujifunza hayo mambo yote. Lakini baada ya kuja Kristo, hekalu haikuwa na maana ya jengo tena. Leo hii hekalu ni mwili wa mtu aliyempokea Kristo. Maana Yesu alisema kwamba nitalibomoa hekalu na kulijenga kwa siku 3. Alikuwa akimaanisha mwili wake yeye. Kwa hiyo hekalu la sasa hivi ni mwili wa Kristo. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema ya kwamba je, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho wa Mungu? Na mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Roho wa Mungu atamharibu mtu huyo. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo miili yenu. Kwa sasa hivi hekalu kwa sisi wa Kristo si tena jengo, bali ni miili yetu sisi. Kwa mwili wako wewe ambao umempokea Kristo ni hekalu, ni sehemu takatifu sana. Kama ambavyo ilikuwa takatifu kipindi kile cha Agano la Kale, tunaenda kwa utakatifu hekaluni, basi mwili wako ni sehemu takatifu. Utunze mwili wako, usiuchezee mwili wako, usifanyie dhambi mwili wako, uheshimu mwili wako, usitiri mwili wako. Unajua kuna watu hata kuusitiri mwili hawawezi kwa jinsi wanavyovaa, wanavyoonekana. Sitiri mwili, kwa sababu huo mwili ni kitu cha thamani mbele za Mungu, ni hekalu. Sasa kuna watu wanasema Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Wakilikopi lile andiko la Mungu alikuwa anaongea na Samuel kuhusiana na Daudi, akasema kwamba mimi siangalii kama wanadamu angaliavyo nje. Kwa hiyo anaamini kwamba Mungu haangalii mwili. Mungu anaangalia mwili kwa sababu hilo ndilo hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunza mwili wako. Kwa hekalu sasa hivi ni miili yetu sisi. Lakini tukija kwa neno la pili ambalo ni neno hilo ni sinagogi. Nini maana ya sinagogi? Sinagogi kwa tafsiri ya jumla ina maana ya nyumba ya kujifunzia sheria au nyumba ya kukutania, ndio maana ya sinagogi. Ingawaje Waswahili wamepotosha maana wakisema sinagogi ni msikiti. Umeona, kwa sababu kule nyuma Biblia ukienda kwenye kamusi kule wameandika maana ya sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo wanaamini sinagogi ni msikiti na Yesu alienda kusali au kuswali msikitini, lakini si kweli. Sinagogi haijawahi kuwa msikiti. Sinagogi chanzo chake kilikuwa ni baada ya Wayahudi kuchukuliwa utumwani kule Babeli. Walipofika kule Babeli, kwa sababu hekalu limevunjwa na hakuna sehemu tena ya kumwabudu Mungu, Basi ikabidi kule kule Babeli waombe kibali cha kutengeneza nyumba ya kukutania. Kwa walipopata kibali cha kutengeneza nyumba ya kukutania, ndo wakaita sinagogi. Na maana ya neno sinagogi ni mkutano kwa Kiebrania, lakini kwa Kiyunani maana neno sinagogi ina maana ya nyumba ya kukutania. Lakini kwa Kiyedish sinagogi, ambao Wayahudi wamechukua neno la Kiyedish na maana ya shule, sinagogi na maana ya shule, ambao kwa Kiswahili ni shule. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunzia sheria. Kwa hiyo walikuwa wanaabudu kwamba wasije wakamkosea Mungu tena wakapelekwa tena utumwani. Kwa sasa ili wasiende utumwani, ilikuwa ni lazima wakae wajifunze sana sheria ya Mungu. Hivyo basi kwa maana hiyo kupitia masinagogi wakajifunza sheria ya Mungu, na baada ya hapo hawajawahi kuabudu tena sanamu mpaka leo hii. Lakini baadaye haya masinagogi yakaja yakafanyika sasa kuwa udini. Wale waliokuwa wanafundisha pale wakaanza kujiona kama Mungu watu, wakaanza kuwabebesha watu mizigo. Ndipo hapo wakaibuka Mafarisayo na Masadukayo, wakawafanya watu kuwa tanzi kubwa sana, kwa sababu walikuwa ni walimu wa sheria na viongozi wa kidini ambao walikuwa kila Sabato wanakusanyika kwenye masinagogi na kuwafundisha watu na kuwa wanapotosha sana kuhusiana na sheria ya Mungu. Ndio maana Kristo alipokuja alikuwa anapingana nao sana hawa Masadukayo na Mafarisayo. Ingawaje masinagogi mpaka leo hii ukienda Uyahudi utayakuta, lakini yako na katika nchi nyingine mbalimbali hapo. Sasa misikiti ilikuja baadaye sana baada ya sinagogi, ambapo tunasema sinagogi ni msikiti. Hapana, msikiti ilikuja karne zaidi ya 10 huko, miaka zaidi ya 1000 baada ya masinagogi. Na kipindi hicho Uarabuni, tukumbuka kwamba Uarabuni kipindi hicho Waarabu wametokea maeneo ya jangwani. Umeona kipindi hicho Saudia huko kulikuwa ni jangwa, kwa walikuwa wanaishi kwenye mahema asilimia kubwa. Kwa hata masuala ya ujenzi asilimia kubwa Waarabu wamechukua sanaa ya ujenzi ya Babeli pamoja na ya Rumi wa Roma. Kipindi hicho Roman Empire ilikuwa kubwa, kwa hiyo wamechukua sanaa ya ujenzi huko. Ndio maana unakuta majengo yao yalikuwa yanafanania na sanaa ya ujenzi wa Babeli pamoja na sanaa ya ujenzi wa Roma. Hata misikiti mingine unakuta imefanania kabisa na majengo ya Waroma waliokuwa wanayajenga. Kwa ndio maana baadaye sasa alipokuja kwenye Kiswahili hivi, kumbuka wakati Biblia inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa tu, maana Biblia haikuandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Biblia imeandikwa kwa lugha tatu: Kiyunani, Kiebrania na pamoja na lugha ya Kiaramaiki. Kwa hizo lugha nyingine zote zimetafsiriwa. Sasa kumbuka Kiswahili ni lugha ambayo haijakamilika mpaka leo. Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa mpaka leo hii. Sasa Biblia ilivyokuwa inatafsiriwa miaka ya nyuma, walipokuja neno sinagogi walikosa maana inayofanania, wakaangalia at least kitu ambacho kinafanana kimuonekano, wakachukua msikiti. Lakini sinagogi haina maana ya msikiti na ina maana mbali zaidi na msikiti. Na sinagogi na hekalu tofauti yao ni hiyo. Sinagogi walikuwa wanajifunza kila siku sheria na Jumamosi walikuwa wanafanya ibada siku ya Sabato, lakini hekalu ilikuwa ni sehemu ya upatanisho, sehemu iliyowekwa wakfu na ni sehemu ambayo ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Sinagogi haikuanza kwa kusudi la Mungu, ali Mungu hakuamuru wajenge sinagogi, ila hekima yao kwamba sasa tumekaa mbali na Mungu, tufanyaje? Tutengeneze sinagogi. Ila hekalu ni nyumba ya Mungu ambayo Mungu aliagiza na akasema nitakaa huko. Ndio maana sisi miili yetu sio sinagogi, ni miili yetu ni hekalu. Na maana ya kanisa, kanisa lina maana gani? Kanisa lina kwa lugha ya kiasili, lugha ya kiasili ya Kiyunani, kanisa limechukuliwa neno linaitwa eklesia. Eklesia ndio kwa Kiswahili imetafsiriwa kama kanisa, eklesia, ambapo wenyewe Wayunani eklesia ilikuwa ni kusanyiko. Kusanyiko au mkutano au watu walioitwa kwa kusudi maalum, yani ule wito, watu walioitika wito maalum. Kwa hiyo ilikuwa ni neno ambalo linatumiwa sana kwenye shughuli za kisiasa. Kwa hiyo inapigwa mbiu kwamba kutakuwa na jambo fulani, kwa watu wanapoenda kukusanyika, wale kama ni bunge au ni watu wa namna fulani, wanapoenda sasa kukusanyika kuitikia ule wito, wale wanaitwa eklesia, yani kusanyiko lililoitwa kwa kusudi maalum. Na Roho Mtakatifu alipokuwa anatamani kuanzisha kusanyiko lake takatifu, akaamua kulitumia neno hili eklesia. Umeona neno hili eklesia kwa maana ya kanisa. Ndio maana Yesu anasema nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda. Kwa hiyo hilo ndo maana ya kanisa, kusanyiko la watu walioitwa kwa kusudi maalum, walioitika. Na sisi tumemuitika Kristo, tunaitwa kanisa. Kwa hiyo sasa kanisa leo hii watu wanaamini ni jengo. Eti kanisa letu ni zuri, kanisa letu lina jengo kuu na kanisa letu ni zuri. Umeona, wanamaanisha ni jengo kubwa limepambwa vizuri. Hapana, kanisa sio jengo, kanisa ni wale watu Wanaokusanyika katika nini? Katika hilo jengo. Kwa hiyo majengo haya ambayo tunaona ndio makanisa, hayo sio makanisa. Hayo yanaitwa majengo ya kanisa. Kanisa ni watu. Ndio maana leo nani Kristo atakapokuja kunyakua kanisa lake atachukua majengo, ataondoka na watu. Kwa maana watu ndo kanisa, wewe ndo kanisa. Tunapokusanyika, walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, nami ni kati yao. Kwa maana gani? Hao ndio kanisa takatifu la Mungu. Na neno linasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo sisi ndo kanisa. Sasa bahati mbaya sana leo hii watu wengi sana wanaheshimu majengo, wanathamini majengo kuliko wale watu wanaokusanyika kwenye yale majengo. Kumbe wanaviheshimu vitu ambavyo ni vya hapa, wanashindwa kuwaheshimu watu ambao ni wageni wa Mungu. Unajua watakatifu wa Mungu hawa wanaitwa, hawa ni watakatifu wanangu, hawa ni wageni wa Kristo, wanaenda kuabudu pale, watoto wa Mungu walionunuliwa kwa damu ya Kristo. Hao ndio wa kuheshimiwa kuliko majengo, kuliko vyombo, kuliko chochote. Lakini bahati mbaya sana leo tunathamini majengo, tunathamini vyombo, tunathamini vitu, tunaacha kuthamini watu. Umeona? Lakini tunapoongelea kanisa lina maana ya ujumla ya watakatifu wote ulimwenguni kote ni kanisa, lakini kanisa pia ina maana ya kusanyiko la mahali pamoja ni kanisa. Ingawaje leo sasa, siku nyingine tukipata muda tutaangalia mgawanyo huu tuliojigawa kwenye kimadhehebu. Huyu anasamia, anajua kanisa ni dhehebu. Yaani mtu anaamini kanisa eti ni TAG au AGT au Roman Catholic au Catholic nani au KKKT, anaamini kanisa ni kitu fulani, ni dhehebu fulani, lakini kanisa si dhehebu. Kanisa ni wale watu ambao wamenunuliwa kwa damu ya Kristo. Kwa utofauti wa hayo maneno matatu ndo huo. Hekalu lilikuwa ni jengo ambalo sasa hivi ni miili yetu sisi ndio hekalu, lakini sinagogi ni nyumba ambayo walikuwa wanatumia kujifunzia sheria ya Mungu, na kanisa ni wale watu ambao wameitwa kwa wito maalum ambao wameitika sasa, ambao ndio sisi katika Mungu. Kufikia hapa tutaishia kwa leo hapa, ila endelea kusubscribe kwa masomo mazuri kama haya. Tutaendelea kujifunza kwa kadiri lolote atakapokuwa anatupa nafasi na atakapokuwa anatujalia neema, tutakuwa tunazidi kujifunza. Tuzidi kuombeana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Pia namba zetu ni hizo hapo kwa wale wanaotaka kutoa sadaka, wanaotaka maombezi, wanaotaka ushauri, namba hizo hapo. Mungu atakubariki sana. Ubarikiwe.